Za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni JAHARA kipengele cha kwanza. Jina langu ni Sakina Chambulilo, lakini katika studio zetu za Mlimani ninaye Ramadhani Yasini. Huyu ni kijana mjasiriamali. Tutakwenda kuzungumzia ujasiriamali kwa vijana. Karibu sana Yasini. Kwa utambulisho zaidi, ujasiriamali na kijana mjasiriamali unajishughulisha na nini hasa?
Asante sana. Kwanza mimi ni mfanyabiashara mdogo. Najishughulisha na uuzaji wa saa online. Ndio.
Unadhani ni kwa nini sasa vijana wameingia kwenye ujasiriamali wakatoka kwenye ile mfumo wa zamani ya kilimo, ufugaji? Kwa nini unadhani vijana wamehamia kwenye mambo ya ujasiriamali?
Mi nadhani watu wamehamia huko kwa sababu ni kurahisi kwanza. Afu hautumii nguvu nyingi kama kwenye kilimo. Unajua vijana sasa hivi wanataka kazi ambazo hazitumii nguvu nyingi. Sawa eh? Alafu kwao pia zitakuwa zinawapa uhuru wa kufanya mambo mengi zaidi. Ndio.
Umezungumzia uuzaji wa saa mtandaoni.
Ndio.
Kuna fursa gani zaidi mtandaoni kuliko kuwa na sehemu labda ukawa unauza?
Unajua online, kama online mtandaoni kunakuwa na fursa nyingi. Kwa sababu ukiwa unafanya biashara za mtandaoni, kuna watu wengi sana unakuwa unawafikia. Tofauti na ule ambaye anafanya sehemu moja, kwa mfano labda wewe uko Kariakoo, pale pale Kariakoo. Sawa, unaweza ukapata mteja kutoka nje ya nchi kwa sababu pale Kariakoo ni soko kubwa lile. Sawa eh? Lakini ukifanya online unakuwa unawafikia watu ambao ni wengi sana. Za nchi tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Yaani inakuwa wewe wigo wako ni mkubwa sana kuwafikia watu.
Uaminifu unakuwaje sasa? Kwa sababu nimewahi kusikia kesi za watu wengi kwamba wakinunua bidhaa mtandaoni wengine wanapigwa, yani wanaibiwa.
Hiyo ipo na pia inatupa changamoto kwa sababu hata mimi nakutana nazo hizo.
Uaminifu upo vipi hapo?
Mtu anapokuja mara ya kwanza labda kuku DM bwana naitaka hii saa. Lakini sasa inapofika kwenye swala la payment ya malipo ile, anakuwa na lazima akuulize sana. Sasa mimi nitaupata vipi mzigo wangu? Nyie ofisi zenu ziko wapi? Au nyie yaani paka yaani umwambie vitu paka akuelewe ndio anafanyaje? Anaweza kukuamini na kufanya malipo. Kwa kidogo inakuwa ni ngumu sana kulingana na hao watu ambao wanakuwa wanaanzisha fake page, wanajifanya ni wafanya biashara, ilimradi wanapotumiwa zile hela, wanakuwa hata account wanabadilisha. Kwa sisi ambao tuko ndo biashara zetu zinatupa changamoto kama hizo.
Sasa okay, hiyo ni changamoto ambayo inakukumba sasa hivi. Kwa jitihada gani ambazo umezifanya ili kuepukana na hii changamoto?
Jitihada zipo nyingi, lakini kwangu mimi jitihada ziko nyingi sana za kuwashawishi mpaka waweze kuniamini ili wasiwe na mambo ya kuniuliza bwana vipi, kwa sababu ukiangalia tu kwa saizi kwenye mimi platform yangu, mtu tu inamtosheleza kuamini kwamba huyu yuko serious na hichi kitu ambacho anachokifanya. Sawa, kwa hiyo ile pia inampa uaminifu kwamba hata niki kwa wateja mkoani au wateja wa nje ya nchi kwamba nikituma hela hapa naamini mzigo wangu utafika.
Na kuwaaminisha kwamba unajua labda ninafanya biashara mtandaoni lakini nina ofisi yangu sehemu fulani. Labda ikitokea shida fulani utanipata sehemu fulani. Hiyo vipi?
Mimi kwa kipindi ambacho mimi naanza ilikuwa inanisumbua kwa sababu tulikuwa sina sehemu maalum ya mtu bwana ofisi yako iko wapi? Sina. Nilikuwa tunafanya tu online. Kwa mtu akisema ofisi yako iko wapi? Naambia mimi sina ofisi. Sawa eh? Mimi sina ofisi, kwa kama upo Dar es Salaam nitakufanyia delivery mpaka ulipo, then ukishapata mzigo na ndio unafanya payment. Sawa. Lakini sasa hizi akiniuliza kwamba ofisi yako iko wapi, namuelekeza njoo Kariakoo, ndiko sehemu fulani, anafika pale tunafanya biashara.
Mtazamaji, huyo ni Ramadhani Yasini, mfanyabiashara. Huyu anajishughulisha na uuzaji wa saa mtandaoni. Tunaendelea. Nataka utueleze sasa, ulianza vipi hii biashara? Nani alikuvutia mpaka ukaanza? Na kwa nini ulichagua uuze saa?
Mimi kuanza kwangu yani haikuwa ngumu kutokana na kwamba mimi nilitoka tu Tanga nyumbani ambapo nilikuwa nimeishi, nikaja tu Dar es Salaam hapa kwa babangu mdogo. Babangu ni mfanyabiashara, anauza vitu vya urembo urembo. Kwa hiyo ilikuwa mimi ni rahisi kupata ile uzoefu wa kwanza kuuza. Sawa? Nilianza kuuza dukani kwanza kwa babangu mdogo. Nimeuza kwa muda miaka 3. Kulikuwa na watu walikuwa wanakuja pale wa watu online. Sasa nikajiuliza kwani mimi siwezi kufanya hichi kitu? Mbona ni kitu ambacho kama kiko vizuri ambao afu kinaweza kuniingizia hela. Nikawa nakifanya lakini sikifanyi vile kama inavyotakiwa. Lakini mwisho wa siku nikaja kukifanya sasa ile kweli kweli. Nikagundua kwamba hichi kitu kinaniingizia hela nyingi sana nikifanya mimi kama mimi. Kwa hiyo nikaamua kuachana na kazi pale dukani, nikaamua kuwa mimi kama mimi. Na mpaka leo hii nafanya.
Haikuwa ngumu kuacha kazi kuanza biashara yako mwenyewe kujitegemea?
Haikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa napata hela huku nyingi kuliko hata pale dukani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana hata kuacha pale dukani kuja huku.
Okay. Na kwa nini sasa ulichagua saa? Tunaona watu wanauza simu, wanauza nguo, eh?
Kipindi kile ilikuwa online za saa hata 5 hazifiki. Alafu mimi sikuwa mtu wa simu kwa sababu sikuwahi mimi sikufanya biashara ya simu, sijui simu. Kwa hiyo ingenipa ni ugumu sana kwa mpaka kuanza kuijua, alafu kuja kuifanya tofauti na saa. Saa nimetoka tu Tanga, nimekuja pale dukani kuta saa zinauzwa. Kwa hiyo ilinipa mimi pia urahisi wa kuendeleza tu kile kitu. Mpaka nimefikia hapa.
Okay, sasa unawaambia nini vijana wengine sasa ambao wapo tu opportunity wanaiona, kwa sababu tukizungumzia masuala ya mtandaoni sasa hivi ndo yamepamba moto.
Ndiyo.
Sasa kijana aliyepo chuo, aliyepo mtaani na ana smartphone afanye nini?
Mimi nadhani huko ndo kimbilio. Vijana wengi wanakimbilia huko saizi. Ambapo vijana wengi saizi watu wamemaliza machuo, wamemaliza wapi, wanakimbilia huko. Kama saizi pale Kariakoo wako watu wengi sana ambao wanajishughulisha na vitu kama hivyo. Unaona? Mtu hana mtaji, yeye tu ni uaminifu tu wake. Kwenda pale kuna matajiri wanauza nguo, wengine wanauza hizo saa, wengine wanauza hereni hizi jewelry, wengine wanauza simu. Ni kuwa tu karibu nao pale. Ukishakuwa karibu nao ukafanya kile kitu ambacho unakitaka kufanya ili mradi kukificha sehemu, ni rahisi sana. Online kuna hela nyingi sana. Kuna hela nyingi sana, ndio maana unakuta saizi vijana wengi wanakimbilia online. Hata wafanya biashara wenyewe wengine wa maduka pia wanafanya online. Kwa sababu wanajua online ndio ni sehemu pekee ambayo inaingiza hela kwa urahisi sana. Alafu hela yake inakuwa ni hela nzuri. Tofauti na ile mteja anakuja pale. Kwanza lazima inakuwa, unajua.
Faida sasa, faida ya biashara hii ya hapa na biashara nyingine, yani biashara ya mtandaoni ina faida gani na yani kulinganisha na biashara nyingine ambayo mtu naweza kukaa nikakaanga vitumbua vyangu hapa nikawa nauza.
Unazungumzia biashara sasa chini chini, si ndio? Online ni biashara kubwa. Tofauti na hizi biashara za chini chini za kuuza maandazi, sijui vitumbua. Online ni biashara kubwa. Kwa sababu hata kipato ambacho utakuwa unakipata kwenye online ni tofauti na hichi kipato ambacho utakuwa unakipata kwenye vitumbua au sijui maandazi. Yeah.
Tuambie sasa, tutakupata wapi? Biashara yako inaitwaje kwa mtandaoni?
Mimi natumia jina la ice_brand_Tanzania. Niko pale Kariakoo Msimbazi, opposite na Msimbazi Police. Tunauza vitu vingi, lakini saa ndio kitu ambacho ndio tunakipromote sana kupitia online.
Nauza hereni, cheni, hizo saa zenyewe na vitu vingi vya urembo.
Okay. Nini nyuma ya hii Ice Brand? Kwa nini ilikuwa Ice Brand isiwe labda Ramadhani saa?
Ice Brand hii ni kwanza kuna watu walini inspire. Ndio maana nikaitumia hiyo Ice Brand. Kuna kampuni ya kuuza saa iko California inaitwa Icebox.
Mm.
Ni kampuni ambayo inauza saa za gharama kubwa sana. Kwa hiyo ile nilikuwa naifuatilia sana ile account yao. Kwa hiyo nikasema na mimi naweza nikapata kitu cha hapa Tanzania nikakifanya hivyo kikaenda. Ndio ikatokea hiyo Ice Brand Tanzania.
Okay. Kumekuwa na utofauti kwamba wanawake ndo wanapendelea kuuza mambo ya kufanya biashara za urembo zaidi kuliko wanaume. Hii inakuwaje kwenye soko hasa?
Wanawake kwanza wana nafasi kubwa sana katika biashara hizo unavyosema za urembo, tofauti na wanaume.
Mm.
Sababu kwanza wanawake tu wamekaa kiurembo urembo. Kwa hiyo wakifanya hizo biashara za urembo pia zinakuwa zinawafanya pia wako pia hata hawatumii nguvu kubwa kama wanaume jinsi ambavyo watafanya.
Kwa hiyo haileti picha ya kushangaa kwamba mkaka anafanya biashara hii ya urembo.
Haileti picha, mbona watu wanauza vitu tofauti tofauti. Kuna wengine wanauza mawigi, wanaume wapo. Wengine wanafanya biashara za kike za kupaka paka hizi rangi. Kwa nini asifanye mwanamke? Kwa pia tuna nafasi yetu katika biashara hizo. Haijai kwa limit kwamba biashara hii lazima afanye mwanaume mwanamke, hapana.
Na pia ustadi unatakiwa uwepo kwamba unatakiwa nisome bidhaa hii ninayoiuza, nisome niijue, ndo niipeleke sokoni. Endapo ikitokea na maswali, mtu anauliza hii nikitumia itakuwa.
Ndio hicho ambacho ni cha mara kwanza kabisa nilikuwa nakuelezea kwamba mimi kwa nini nimeanzisha saa, kwa nini nimeuza saa sijauza simu? Sababu saa naijua. Lazima ukianzisha kitu cha kufanya lazima ukijue. Sawa? Kwa sababu mteja atakuuliza hicho kitu nacho kama kwenye mimi saa. Napata maswali, bwana hiyo saa ni automatic au ya betri? Nasema hii ni automatic. Ina automatic iko vipi yani? Lazima uelezee, lazima uwe unajua. Lakini mimi ukileta kwenye simu, bwana hii simu vipi, unakuwa sielewi. Sawa. Ukimpata mtu ambaye anajua simu sasa na yeye anakuelezea hii simu iko hivi hivi na hivi na hivi. Kwa kitu lazima ukijue. Sawa.
Ndio.
Ukiwa kitu hukijui inakuwa ni changamoto kidogo. Sawa. Yeah.
Neno lako la mwisho sasa kwa kijana anayetutazama hapa, weza ni labda itakuwa ni wa chuo kikuu cha Dar es Salaam au ni kijana yoyote anayetutazama hivi sasa.
Wazo langu wasikae tu nyumbani.
Mm.
Nafasi na yani nafasi ziko nyingi sana. Sio lazima mtu mpaka uajiriwe ndo uwe unajishughulisha au unakaa tu nyumbani kwa sababu bwana mimi nimesoma lakini sipati kazi. Kazi ziko nyingi. Unaweza ukabuni tu njia zako hizi za online, vitu vingi, sio lazima ubuni saa, sio lazima ubuni mtu wa kuuza sijui simu nini. Kuna vitu vingi vya kubuni online unaweza ukavianzisha na vikakutengenezea pesa nyingi sana. Na saizi mpaka kuna watu wanauza sijui hizi dawa za asili kupitia online. Yaani online saizi pamechangamka. Kila kitu ambacho unakitaka utakipata. Hata madalali wa nyumba, magari, sijui wapi, wote online. Ukitaka sijui dalali sijui mimi natafuta. Sasa hivi hauna haja kuhangaika kusema kwamba mimi nataka nipate nyumba Sinza, ngoja niende Sinza. Hapana, sasa hizi unaingia tu mtandaoni unaandika dalali ya Sinza, unaletewa nyumba unayotaka. Kwa hiyo unachagua, unafanya payment. Yaani sasa hizi tumerahisishiwa. Kwa hiyo ni kiasi tu cha kukaa, kubuni biashara gani ambayo wewe utakuwa kwanza unaipenda, alafu unaijua, itakuingizia pesa. Kwa hiyo tusikae tu kubweteka hivi na hivi. Changamoto zipo, hazikosekani katika kazi. Zipo nyingi, lakini usikate tamaa.
Turejee tena hapo kwenye mtandao na biashara yako inaitwaje na namba ya simu, labda mtu akitaka kukupata au kuomba ushauri, ulianzaje na nini, atakupata vipi?
Yeah. Ice Brand. Anaweza kanipata kupitia namba 0718 07 86 96.
Mhm.
07 unarudia?
0718 078696.
Asante sana.
Asante na wewe.
Mtazamaji, hii ni JAHARA kipengele cha kwanza. Jina langu ni Sakina Chambulilo. Nilikuwa naye Ramadhani Yasin. Huyu ni kijana mjasiriamali ambaye anajishughulisha na uuzaji wa saa mitandaoni. Anatuambia vijana kwamba fursa nyingi zipo mtandaoni. Ukitaka kumpata anatumia jina la icbrand_tz Kariakoo Msimbazi, si ndio?
Ndio.
Naam, mpaka wakati mwingine, hii ni Mlimani TV.